Yesu Kristo anaposhuka anaona Ninawi ilivyo na kusema, naomba nimtume Yona aende.
Yona anatumwa na kwa sababu anafahamu mji wa Ninawi ulivyo.
Unajua kuna muda tusimlaumu Yona. Anatumwa kwenye huo mji akahubiri. Wachungaji na wainjilisti na wote mlioko hapa na washiriki mlioko hapa, unatuma kwenye huo mji ukahubiri. Hello?
Mji ambao wanakaa uchi, mji ambao ni mji wa maovu. Ni kwamba ukisikika unasema habari za Mungu unatolewa kafara, kitanzi kiko hapo, unanyongwa, na ukishanyongwa wanakata koromeo, halafu damu inayochuruzika
inapelekwa kwa mashetani.
Halafu ndio Yona anaambiwa, Yona, nenda Ninawi, Yona,
ukahubiri. Yona ni kama alikuwa na sababu ya kwenda Tarshishi. Hello? If you are you, what you are do? Kiingereza changu cha kipindi niko form 1. If you are you, Pastor Kai, what you are do?
Wewe ndio umeambiwa nenda kahubiri, mnaambiwa waimbaji wa Mbauda, nendeni sasa mkahubiri kwenye mji wa namna hiyo. Kwa hiyo vijana, twende kwenye mji wa namna hiyo tukahubiri, tutaanzia wapi?
Biblia inasema Yona akakimbilia wapi?
Tarshishi.
Ili ajiepushe na uso wa Bwana. Alisema huku hakuendeki. Huku hakuendeki.
Yona akaenda, kisha tunakifahamu vyema ndani ya Biblia, Yona wakiwa baharini, tufani ikapiga ile bahari, merikebu ikayumbayumba, wakasema kuna shida gani?
Unajua ukimkimbia Bwana lazima upate shida. Sio salama kumkimbia Bwana. Na ngoja nikwambie jambo moja katika mchana huu wa leo. Unapotenda dhambi usimkimbie Bwana, mkimbilie Bwana.
Amen.
Upande wao wasikii.
Ukitenda dhambi usimkimbie Bwana, mkimbilie Bwana.
Amen.
Maana kuna watu wanajificha viongozi na kufanyaje? Usimkimbie Bwana, mkimbilie. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Yona akajitahidi kukimbia kwamba labda huenda atajiepusha na uso wa Bwana.
Kisa kinaeleza akatupwa kwenye bahari na samaki akammeza. Inachoshangaa yuko kwenye samaki humo ndani, Yona anapiga magoti ndani ya tumbo la samaki, anasema Baba, nimekosa mbele za mbingu. Anapiga magoti, yuko ndani humo kwenye tumbo. Wanasayansi mnajua mijorojongo iliyoko humo. Do you know mijorojongo? Mnajua mijorojongo? Digestion system iliyoko humo.
Yona yuko humo ndani. Ninampenda Mungu wangu wa mbinguni. Hata kama una dhambi, lakini bado anakushikilia na kukukumbatia akisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu. Bwana asifiwe.
Anakushika. Usife moyo kwa jambo fulani ulilofanya, bado Mungu anakumbatia. Anasema ninyi watoto wa kikuhani, kuhani wa kifalme, watu wa miliki ya Mungu. Ni kuku anavyoatamia mayai yake, hataki hata mmoja, hataki hata yai litokeze nje. Yesu Kristo yuko hivyo,
anatukumbatia na kutuweka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ili tubaki salama tukimtukuza yeye katika maisha yake. Kwa hiyo baki katika mikono salama ya Yesu Kristo.
Twende kidogo Yona ili tufikie mwisho. Yona anakwenda katika nchi hiyo, anakwenda
sasa ndani ya tumbo Yona
akaja kutemwa baada ya maombi ndani ya tumbo la samaki akiwa anaomba. Sikiliza nikwambie, maombi ni ushindi. Bwana asifiwe.
Yona yuko ndani ya tumbo la samaki anaomba, anasema Bwana, nalikulilia wakati wa shida yangu, nikakuhitaji wewe, ni nguzo yangu, wewe ni msaada wangu.
Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, kuna mambo hayaendi kwa sababu wewe hauombi.
Mambo ni magumu na hauombi,
yataendelea kuwa magumu. Unajua Mungu huwa Anajua kile ambacho tunafanya tunachohitaji, ila tunatakiwa tu kumpa taarifa kwamba Mungu, sasa kesho naenda sehemu fulani, na hata hivyo Mungu najua, ninaomba unilinde, nilinde Baba. Unaomba. Nimesimulia kisa changu, maombi yalivyo na nguvu.
Sasa Yona anatemwa na samaki.
Kwenye Yona 3, anapotoka kwenye tumbo la samaki, anaisikia ile sauti aliyoikimbia. Neno la Bwana likamwijia Yona kwa mara ya ngapi? Somo letu la leo linasema nafasi ya pili na ya mwisho. Halo? Nafasi ya pili na ya ngapi? Ndio somo letu kama unaandika.
Yona anaambiwa tena mara ya pili, neno la Bwana likamjia Yona mwana wa Amitai, nenda Yona katika mji wa Ninawi ukapige kelele juu yake.
Biblia ya Kiingereza inasema ukaomboleze na kulia. Sio kupiga tu kelele. Sasa kama ni wewe sasa umemaliza kutemwa vile ile vya nenda Ninawi ule mji mkubwa, unawaza niende au tena nitarudi kwenye samaki? Halo? Yona ninaona sasa kama nenda Ninawi ule mji mkubwa, ni kama naangalia samaki iliyo inabidi niende hapa, maana akibaki ni kana kwamba ataenda tena kumezwa.
Neno la Bwana likamjia Yona mwana wa Amitai mara ya pili.
Ngoja nikwambie, katika maisha yako kuna nafasi mbili, hakuna ya tatu. Hakuna ya tatu. Kuna nafasi mbili. Biblia inasema kwa Manoa, yule malaika alipokuja akamwambia mwanamke, akamwambia yule mke wake Manoa, akamwambia mwambie aje tena. Biblia inasema malaika kweli alirudi.
Aliporudi akasema na mke wa Manoa na Manoa.
Biblia inasema alipoondoka hakurudi tena.
Nafasi ya pili na ya mwisho katika maisha yako, ukitenda dhambi, ukifanya jambo lolote baya, Mungu anakupa nafasi.
Na ngoja nikwambie, Mungu ni rehema zake na huruma zake tu.
Ndio maana ametupa neema. Hatustahili kwa lolote, sisi si chochote isipokuwa kwa neema ya Yesu tunaokolewa kwa damu ya Yesu Kristo.
Nafasi ya pili na ya mwisho. Marafiki zangu, watu wa Mbauda, tumekuwa na juma la maombi hapa. Inahitaji kututengeneza maisha yetu ya kiroho tufae kwa ajili ya wokovu.
Inahitaji kututengeneza maisha yetu ya kwangu na ya kwako yafanane na tabia za Yesu Kristo. Wakati pepo nne zimezuiliwa, malaika wameshikilia pepo nne zisivume, upepo usivume juu ya nchi. Malaika watakatifu wameenda wanapiga muhuri kwa kila mmoja, kwa kijana, kwa binti, kwa wazee, kwa mkongwe, kila mmoja
anawekewa muhuri. Ni zamu yako. Yesu anasema, tazama nasimama mlangoni,
ninabisha nikiwa na muhuri wangu mkononi, nikuwekee au niende.
Ni wewe kumkaribisha Yesu, njoo. Na hivyo unahitaji kunyenyekea chini ya miguu ya Yesu ili ufae kwa ajili ya kugongwa muhuri na uweze kujiandaa kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Yona anaenda sasa. Sikiliza, ule mji mbaya, ule mji mwovu. Unajua, ngoja nikwambie, pamoja na mji ulivyo,
Yona akasema liwalo na liwe, ninaenda kwa agizo la Yesu Kristo. Liwalo na liwe. Yona akasema I will go.
Kauli mbiu yetu, Bwana asifiwe.
Yona akasema no, haihitajiki tu kubaki hapa pamoja na changamoto tulizozipata, ninaomba niende tu, niende, maana Yesu amesema.
Ngoja nikwambie, Yesu akisema na wewe, akazungumza na wewe, itika wito wake. Bwana Yesu asifiwe. Itika wito wake.
Sauti ni